Ama kuachwa na mpenzi wako. Wengi wametoa hoja mbalimbali, wengine wameumizwa sana. Mkalla wa Mwamboze kama mtaalam, kila Ijumaa kuna kipindi cha maana sana ambao kinakuja na wewe ni mmoja kati ya wataalamu ambao wanaongea
Naam.
Raha.
katika Raha Karaha.
Mm.
Sasa baada ya hoja ambazo umezisikiliza na watu walivyoumizwa, unaweza ukamaliza kwa kuwashauri nini?
Eh. Ni wazi ya kwamba mwanzo ukiwachwa achika. La pili, likuepukalo lina heri nawe. Hivi ni vitu viwili katika mapenzi lazima uvizingatie sana.
Ah.
Ukiachwa?
Achika.
Ukiwachwa achika, usiwe king'ang'anizi. Unaona, maanake ukiwa king'ang'anizi ni mtu ambaye penzi lishakufa lakini unaling'ang'ania. Unaona, sasa unaleta karaha badili ya raha. So wewe uwe mwepesi, ikiwa umeambiwa mazee it's over, endelea na shughuli zako na usiende ukipayuka payuka.
Okay. Yes.
Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Na likuepukalo lina heri nawe. Hii inamaanisha kwamba wakati mtu unaachana naye kimapenzi, saa ingine unaweza kufikiria umepoteza sana, lakini kumbe ndo umejiokoa na kitu kibaya ambacho labda kingekupata zaidi wewe ukiendelea kulazimisha kuwa katika lile penzi.
Wow.
Umenipata?
Too deep.
Na huu moyo ulivyoumbwa, umeumbwa upende. Sasa usifanyiwe kitu kibaya na Mkalla ukaketi ukisikitika kwa muda mrefu. Usipoteze muda mrefu sana ukihuzunika kisa na maana penzi halikufaulu. Bado una fursa ya kuanza penzi lingine na kupata hii raha ndani ya moyo ambao Mungu mwenyewe ndo aliiweka ya kupenda na kupendwa.
Na hiyo.
Ndio maana mi husema mi
Moyo umeumbwa kupenda na kupendwa.
Sikia.
huwa napenda sana watu wenye kujua kupenda na kupendana. Kwa sababu ya hiyo.
Mhm.
Kwa sababu moyo umeumbwa upende, usichukie.
Tafadhali.
Asante.
Sasa usipoteze muda kwenye chuki chuki hizi. Ukiachana na mtu nenda mbele, tafuta mpya, penda, songa mbele.
Likuepukalo
Likuepukalo lina heri nawe.
Lina heri nawe.
Jamani, haya mawazo aliyosema Mkalla ni madeep sana, ni mazito. Tafakari kama umeachwa, nafikiri umepata funzo zuri sana.
Heri kwako.
Kila siku ya Ijumaa katika Raha Karaha kuanzia saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 mpaka saa 6 usiku.
Usikose, kuna mengi sana utaweza kufahamishwa. Anyway, kutoka